Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wakuu katika muungano wa Azimio la Umoja hatimaye wameweza kupinga uamuzi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kufanya, kwani mtazamaji, siku chache zilizoweza kupita Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla uliweza kuweka wazi kwamba runinga za Royal Media Services pamoja na Nation Media na Standard Media Group hawataweza kupeperusha taarifa za habari, bali runinga ya KBC ndiyo runinga pekee ambayo itaweza kupeperusha taarifa za serikali. Ila leo hii Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuweka wazi kwamba ataweza kusimama na runinga ya Citizen TV pamoja na NTV pamoja na KTN News. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wa serikali Kenya Kwanza uliweza kuweka wazi kwamba hawataweza kulipa runinga za kibinafsi kwa kupeperusha taarifa za serikali, bali runinga KBC ndiyo iliweza kupewa jukumu hilo. Ila leo hii Azimio la Umoja wameweza kupinga taarifa hiyo na kuweka wazi kwamba serikali kwa ajili ya kupeperusha taarifa ziweze kufikia kila mwananchi wa Kenya nchini Kenya, lazima waweze kulipa runinga za kibinafsi ili ziweze kupeperusha taarifa hiyo na iweze kufikia kila Mkenya, kwani imeweza kubainika kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza fedha hizo wangependa waweze kuzizuia na kutumia runinga ya KBC pekee kwa ajili ya kupeperusha taarifa. Je, we mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Runinga KBC ndiyo ipeperushe matangazo ya serikali ama uongozi wa serikali Kenya Kwanza ni sawa uweze kulipa runinga za kibinafsi kwa kupeperusha matangazo ya serikali? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.